Mimi naitwa Florida Frank. Kituo chetu kinaitwa Kisarawe Orphanage House. Currently tuna jumla ya watoto 50 ambako jinsia ya kike ni 26, jinsia ya kiume ni 24. Kituo chetu kilianzishwa mwaka 2003 kikiwa na watoto watano tu, wawili wa kike na watatu wa kiume, hapa hapa Kisarawe. Japo ni kituo ambacho hakina idadi kamili ya watoto kwa sababu kuna msimu ndakwambia 50, kuna msimu ndakwambia 60, yani hawako kamili. Hatuna specific sponsor. Sisi sponsor yetu ni watu tu wanaokuja, wanaweza kuwa ni group of people, group of family, makampuni, mashirika mbalimbali. Watoto haswa katika senta yetu tunawatoa ustawi wa jamii au polisi, na umri hatujafanikiwa kuwachukua wale wachanga, lakini tuna katoto kadogo kabisa makadirio kwenye miaka 2, huyo ndo mdogo kabisa tulinaye hapa, lakini most tuita kwenye age kuanzia miaka 4 kuendelea mpaka mabinti, vijana, kwa ni wako mchanganyiko. Hatuchukui wale wakubwa, lakini ukiangalia current kwenye center tuna wa vijana na miaka 22 sasa hivi. Yes, na kuna ambaye ni binti tulianza naye from the scratch, sasa hivi yuko chuo mwaka wa pili na miaka 26. Kwa hatumhesabii kama yupo, lakini ni part of the family. Sababu kuna ambaye anafanya kazi Manyara, ni mwalimu, kuna ambaye anajitolea yuko hapa Dar es Salaam, kuna huyu ambaye yuko chuo, kuna ambaye anafanya kazi ya ulinzi Dar es Salaam, kuna wengine ameoa. Yani toka tumeanza muda mrefu, kwa hiyo tunaona mafanikio. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni yeye asilimia 100 ni yeye ambaye anasupport hichi kituo, na huwa tunajaribu kushare na wageni wetu ambao wanakuja kututembelea. Mfano nimesema tuna binti yuko mwaka wa pili chuo NIT. Yule tulijaribu kuapply mkopo na akapata. Na mwaka huu tuna kijana ambaye anasoma Mahenge yuko advanced form 5. Kwa hiyo na wako ambao wamemaliza form 4 mwaka jana. Kwa hiyo unajikuta tukisha share na watu, watu nao wanafanya vile ambavyo wanaweza. Kwa hiyo unajikuta nao watoto wanapata ile elimu yao ambayo wanatakiwa kupata. Changamoto kubwa haswa kama tunasema kwenye upande wa elimu, utakuta inakuwa ni nzuri watoto akipata good performance. Yes, sasa kuna kitokea labda mtoto amefeli kuja kupata ile kwenda private labda advance, kwenda labda chuo, inakuwa inatuia ugumu, lakini tunapambana kushare na watu, watu nao wanabeba vile ambavyo wanaweza kubeba. Kwa most ni challenge kwenye mambo ya school fees kwa ajili ya level zile za juu. Afya, tulitamani vijana wetu tunaowalea hapa wapate zile bima za NHIF. Sasa hivi tunatumia CHF. CHF ambapo hata ukiumwa hata malaria lazima ukanunue dawa. Kwa saa nyingine inakuwa inatuia ugumu kupata dawa kwenda kununua. Kwa kupata naamini akipata NHIF ile itakuwa ni very supportive kwetu sisi. Siwezi kusema wafanyakazi in such kwa sababu kwenye hii center tunajitolea na niko mimi, mama na uncle. Saa ingine nakuja wadogo zangu, sababu niseme ni kituo ambacho kimeanzishwa ni cha familia, cha babu yangu. Kwa hiyo asilimia 99 tunaojitolea hapa ni wanafamilia, kwa sababu inakuwa changamoto ukisema muajiri mtu, wengi wanataka kulipwa pesa, unakuta na bado hatuna ile big support ya kusema kila month utakuwa unamlipa labda mpishi, unamlipa nani. So sisi tumedivide, sababu hapa tuna mabinti, tuna vijana, tumedivide zile activities. Utakuta tunasaidiana wote kwa pamoja katika kufanya kazi. Achievements ni nyingi kwa sababu target ni watoto wapate elimu, waishi mazingira mazuri. Tunamshukuru Mungu hata kama tujafikia vile kiukubwa, lakini tunajivunia ni tofauti na kule tulikotoka. Mfano mpaka sasa uwe na binti ambaye yuko chuo mwaka wa pili, it's a very, yani uanze naye miaka 3 hadi aje binti wa miaka 26, hey, it's a wonderful thing. Kwa hiyo tunajivunia sana hicho kitu na tunajitahidi mazingira pia tunapambana. Kwa kweli tunawashukuru wageni wote wote wanaokuja kutembelea senta yetu kwa namna moja au nyingine, wamekuwa wasaidizi sana kwetu, sababu mnavyoona mabadiliko yote haya ni watu wamesaidia, wamesupport hichi kituo. Kwa tunaendelea kuwakaribisha watu zaidi. Ukija ukiangalia, ndipo utaona nini ubebe ule mzigo na vile Mungu atakavyosema na wewe kwa ajili ya kusupport hapa.